Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaelimishana, tunajadiliana na tunakuwa na mgeni. Baadhi ya maeneo tunaweza tusikubaliane, lakini mwisho wa siku ni kuleta elimu kwa umma. Na leo tunazungumza jambo ambalo linaendana sana na muktadha na muda tulionao msimu huu wa SabaSaba. Na mada yetu kuu leo ni umuhimu wa maonyesho ya SabaSaba katika biashara na uchumi. Umuhimu wa maonyesho ya SabaSaba katika biashara na uchumi. Na tuna mgeni kama kawaida, kijana mdogo lakini machachari. Karibu, jitambulishe watazamaji wetu wakufahamu wewe ni nani, uko wapi, unafanya nini. Wale ambao wanafuatilia vipindi sio mara ya kwanza nakuwa na wewe, na ni mara chache sana nakuwa na mtu mara mbili mara tatu. Na kufanya vile tu kama mchango wa kipindi kilichopita ulikuwa ni mkubwa sana, na ulikuwa mkubwa ndio sababu umerudi tena. Karibu sana kijana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Profesa. Mimi naitwa Ali Mkimo, ni mchambuzi wa masuala ya fedha na uchumi, na kama ilivyo kawaida yetu na kama jinsi inavyokuwa, sisi huwa tunawaelimisha wafanyabiashara ili basi tuweze kufikia kule ambako tunataka kwenda.
Asante. So kwa maana kuweka muktadha mpana Ali, kabla hatujaanza kujadili ni kwamba duniani huko kote kuna maonyesho mbalimbali yanakuwepo ya biashara na vitu kama vile. Yapo maonyesho yanafanyika China, yapo yanafanyika Dubai, yanafanyika Marekani huko, yanafanyika sehemu mbalimbali. Ndani ya Tanzania pia yako maonyesho mbalimbali. Yako ya kimataifa Dar es Salaam kwa maana ya SabaSaba, ya Dar es Salaam International Trade Fair, huwa yanakuwepo ya Nane Nane, yanakuwepo kwa kweli mengine madogo madogo, lakini msimu kama huu wa SabaSaba kimsingi ni msimu maalum, na maonyesho haya yana sababu mbalimbali, yana malengo na vitu kama vile. Kwa hiyo tujadili sasa umuhimu wake, malengo, lengo kuu na vitu kama vile.
Tukijaribu kuyazungumzia haya maonyesho, unajua Profesa, mimi nasema kwamba mara nyingi tunapotezaga dhana kwa kuona kwamba haya maonyesho ni kama sehemu ya picnic au kwenda mtoko. Watu wanakuwa wanatoka out kwenda kwenye kufanya shughuli mbalimbali, lakini tujaribu kuangalia haya maonyesho kama ni namna gani yanaweza kutusaidia sisi kwa uchumi. Kwanza tunaweza kusema hili ni eneo ambalo wafanyabiashara wanaweza wakakuza mtandao. Tunazungumzia networking, namna gani sasa wafanyabiashara wanaweza wakakuza mtandao wao, na tunajaribu kuangalia haya maonyesho, ukijaribu kuangalia lengo lake kubwa ni tuseme ni kukuza masoko kwa ajili ya wafanyabiashara. Sasa tunataka kukuza soko kwa wafanyabiashara, tunataka kuyatumia haya maonyesho kama ni njia mojawapo ya kukuza mitandao. Sasa hapa tunajaribu kuona ni mamlaka husika zinawasaidia vipi wafanyabiashara waweze kunetwork, waweze kukuza hii mitandao. Hawa wafanyabiashara namna gani wanaweza sasa wakapata haya masoko yao. Na Profesa, mimi napenda kuyaangalia haya maonyesho kama ni mojawapo ya chanzo cha utalii pia, kwa sababu karibia mataifa yanakuwa mataifa ambayo yanashiriki kwenye haya maonyesho yamekuwa yakizidi kuongezeka. Mfano, hivi karibuni kumekuwa kuna wafanyabiashara zaidi ya 3,000 kwa miaka hii ya karibuni wamekuwa wakiwasili kwenye maonyesho yale, na hii imevutia watalii wapatao kama 700,000. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia tunaweza tukayatumia pia kama ni kivutio cha utalii. Ukijaribu kuangalia kwamba hivi karibuni hii sekta ya utalii kidogo imetikisika kutokana na hili swala la uviko 19.
Ndio.
Sasa ni wakati wetu sisi tunaweza tukayatumiaje haya maonyesho ili yaweze kuja kutuletea faida zaidi. Pia hapa ndo zinapatikana zile joint ventures na sahihi Profesa.
Samahani, ukiwa hapo kwenye utalii, kuna utalii wa nje na wa ndani.
Naam.
Na kwa maana utalii wa ndani kwa kweli ni muhimu sana. Mimi lazima nikiri ni mshiriki mzuri tu kwenye maonyesho haya.
Sahihi.
Haya SabaSaba, haya Nane Nane, siwezi kukumbuka ni lini nimeyakosa, kama nikiyakosa labda hayapo. So kwa mfano kwa SabaSaba huwa kuna banda la maliasili kule ambapo kwa kweli kwa maana ya utalii wa ndani wakitangaza vizuri, ni utalii wa ndani sana mkubwa sana unatokea pale.
Yeah.
Pale kuna miaka yote kwa kweli kuna sehemu utaona simba, utaona chui, utaona wanyama fulani, utaona ndege. Kwa hiyo kwa maana hiyo ulizungumzia utalii, kwa kweli ni jambo kubwa sana. Pamoja sasa na huu utalii wa ujumla, unajua unaweza kwenda kule sio kwa sababu unataka ukanunua kitu fulani ukaangalia tunasema ku relax tu, kutizama tu.
Kabisa.
Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba pamoja na mambo mengine ni sehemu mojawapo kwa kweli ya kukuza utalii, hasa utalii wa ndani.
Sahihi kabisa Profesa.
Yeah.
Sana, na ukijaribu kuangalia kama nilivyokuwa nikizungumza pale mwanzoni, hii ni sehemu sasa inayoweza kutusaidia hata kupata wabia, kuweza kuunda hizi joint ventures, tunasema hii miunganiko ambayo watu wakiwa wakifanya shughuli mbalimbali za kibiashara na baada ya wakati fulani wanaweza wakaachana na hii miunganiko baada ya kuwa wametimiza lengo.
Kati ya mambo yanayofanyika sina kama mwaka huu, lakini mambo ambayo yakifanyika, kuna kitu tunaita B2B, business to business.
Business sahihi.
Kwa maana ya kwamba pamoja na mambo yake onyesha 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 onyesha, lakini kuwepo kama vile semina, masuala watu wakakutana, biashara zikakaa zikazungumza, tukaona ni vipi tunaweza tukafanya biashara kwa pamoja. Kwa hiyo ni muhimu kwamba ile inaweza kuwa ni mojawapo ya jukwaa, kwa maana platform ya wafanyabiashara wa aina mbalimbali kukutana.
Sahihi kabisa Profesa, na tukijaribu kuangalia, huu ni wakati sasa wa kuziboresha zile business clinic, zile zahanati za kibiashara.
Ndio.
Kwa sababu kupitia maonyesho haya hizi zahanati za kibiashara zinaangaliwaje? Kwa sababu tukitengeneza hizi zahanati ina maana itakuwa rahisi sisi kwetu kuweza kuwafanya wafanyabiashara waweze kuwasiliana, wajue namna gani wanafanya hiki kitu. Profesa, hapa ningependa huu wito ni upeleke na kwako pia, kwa sababu wewe ni mmoja wa wakufunzi mavyuoni. Mimi Profesa, kilio changu ni vyuo vyetu vya biashara kukosa zahanati za kibiashara. Na baadaye huwa tunakwenda kulalamika kwamba ajira zimekosekana. Sasa ikiwa tumetengeneza hizi zahanati za kibiashara, hatuoni kwamba ni njia rahisi kwenye vyuo vyetu makampuni kuja na kuweza kutatuliwa matatizo yao mbalimbali na zahanati hizi? Wanafunzi hao wanapomaliza vyuo tayari tumeshawajengea nafasi ya wao kuwa karibu na yale makampuni ambayo yalileta shida zao pale. Kwa hiyo nafikiri kupitia mikutano ya B2B, business to business, inamaanisha sasa ni wakati mzuri wa kuziboresha zile zahanati zetu za kibiashara.
Kwanza tuweke sawa, kuna zahanati za biashara wengi tunaelewa kwa maana ya business clinics, lakini kuna baadhi wanaweza wasielewe. Kimsingi tunazungumzia zahanati ya biashara ni sehemu ambayo kama vile zahanati ya kama vile hospitali, kwa kusema kweli, mtu unakuja na matatizo yako unaeleza, alafu unapata matibabu. Kwa hivyo vyo biashara, wenye biashara ndogo za kati, kubwa, wanakuja na masuala yao ya kibiashara. Nina tatizo, ninazalisha lakini siuzi, ninauza lakini sipati faida, ninazalisha lakini washindani siwafahamu, vitu kama vile. Alafu sasa wataalamu wanakuwepo pale, wanatoa suluhu ya matatizo yale.
Sahihi.
Umetaja katika ujumla wake kwamba vyuo vina, ni kuhakikishia kwamba Chuo Kikuu Mzumbe tunayo ya aina fulani, sio labda sio zahanati kwa maana ya kuwepo ya moja kwa moja, lakini kuna kitu kinaitwa kambi ya ujasiriamali Chuo Kikuu Mzumbe.
Aha. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mara kwa mara amekuwa akizungumzia kuhusiana na industrial parks. Nafikiri hizi zikija itakuwa vizuri tukizifungamanisha na maonyesho kama haya, kwa sababu kumekuwa kuna wasindikaji wengi, kuna wafanyabiashara wengi, lakini wamekuwa wakifanya shughuli zao nyumbani. Sasa uwepo wa hizi industrial parks kwenye kila halmashauri tukizifungamanisha na haya maonyesho, nafikiri itaenda kutupelekea kutupa faida sana, kwa sababu vijana wengi ni wagunduzi, wapo vijana wengi wanavumbua vitu mbalimbali, lakini ni nafasi gani wanaipata? Japo nimependa safari hii, naona kuna utakuwepo mtaa wa wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga. Mara nyingi wamekuwa hawapati nafasi, lakini nafikiri ni kitu kizuri sana na hii itawajengea uwezo sana wao.
Kila mwaka tunakuwa na kauli mbiu, lakini bila shaka kwa miaka ya karibuni, kwa sababu ukitizama kauli mbiu hii tunatoa kwenye muktadha mpana wa maendeleo ya nchi.
Sahihi.
Tumesisitiza sana kwenye uchumi wa viwanda na vitu kama vile. Kwa hiyo kauli mbiu ndiyo inayopelekea pia banda lako lile ulipange vipi, uonyeshe vitu gani. Sasa hii tunasema inazungukia hapo kwenye uchumi wa viwanda kwa kiasi fulani.
Sahihi kabisa Profesa, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema ni uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu.
Ndio.
Na kama tunavyofahamu, tukisema uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu, yapi malengo yetu? Malengo yetu tunataka tuwe tunasema biashara zetu ziwe endelevu. Na sasa umefika wakati tuna network, tunatengeneza mtandao na wafanyabiashara mbalimbali wanakuwa wanakutana hapa. Hatuwazungumzii wale watazamaji ambao ni wa kawaida kama ambao wanakuwa wanakwenda kuyaangalia maonyesho au kuweza kununua bidhaa mbalimbali. Hapa tunazungumzia kama tulivyokuwa tukizungumza pale awali, hii ni B2B sasa. Wao wafanyabiashara wanapokuwa wanakutana, lengo ni moja tu, wawe na maendeleo endelevu. Sasa tumejipanga vipi? Tusiwaangalie wa ndani, tusiwaangalie wale local exhibitors, tuangalie na wale ambao ni wale exhibitors ambao wanatokea nje ya nchi, wale wanaofanya maonyesho au wafanyabiashara wanaotokea nje ya nchi. Tumejipanga vipi kuweka tuwe tunafanya nao biashara zilizoendelevu? Hiki ndio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo hapa mamlaka husika zinazohusika na maendeleo ya biashara hapa Tanzania, nafikiri ni wakati sahihi sasa kuona namna gani tunawajengea uwezo hawa wafanyabiashara, na kuna juhudi zinafanyika na nazifurahia, mfano kama pre-seminars naona zinafanyika, seminars kwa wafanyabiashara kuweza kuandaa namna gani wanaelekea huko, lakini kwa wafanyabiashara kama wamachinga na wenyewe ni wakati mzuri na sahihi sasa wa namna gani tuendelee kuona tunawasaidiaje kutokea hapa kuzidi kusonga mbele. Kwa hiyo swala kubwa ni kuweza kubuild ile capacity, kuwajengea.
Ujenge uwezo.
Sahihi kabisa Profesa. Tunataka kuwajengea uwezo ukitegemea kwamba Hivi karibuni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema kwamba tunataka kuirebrand Tanzania. Tuna rebrand vipi? Sasa hii ndio moja kati ya vitu ambavyo kupitia maonyesho kama haya ndio sasa tunaweza tukairebrand nchi yetu ili tuweze kufika pale tunapotaka.
Umezungumza jambo muhimu sana, kwa maana hiyo kauli mbiu, so kwa mfano hilo swala la biashara. Tuelewe kabisa kimsingi kabisa nia ya maonyesho haya ni pengine sio sana sana kwenda kuuza siku ile, lakini kujenga msingi ambao kwao biashara zitakuja kuendelea na vitu kama vile. Kwa hiyo kuna haja utazungumza hapa kujiandaa kwenda kwenye hayo maonyesho, na nazungumzia kwa sababu nimehudhuria mimi maonyesho mengi ya hivi ya aina nyingine. Watu baadhi wanakuja wamejiandaa, baadhi wanakuja hawajajiandaa. Anakuja mtu anataka afanye nao biashara sasa kiendelevu, kombe la safari, anakuza business card, hamna brochure, hamna nini, hamna. Kwa hiyo lengo mwingine anakuwa ameenda pale kusudi auze, lakini kusema kweli, kwa uelewa wangu maonyesho haya lengo la msingi kabisa sio kwenda kuuza such. Bahati mbaya ni bahati mbaya, huwa natania watu jioni pale, naona watu wanatoka na vikombe vya plastiki na mabegi na nini na nini, lakini kusema kweli lengo hasa lilikuwa ni kwa maana hiyo ya hilo neno exhibition, ya kuonyesha, lakini pia ni sehemu ya kujifunza. Mimi huwa natembea sehemu mbalimbali kwenye mabanda yale na kuna mambo najifunza kule ya kilimo, ya ufugaji. Kuna mabanda ukitembea pale, nitoe tu mfano ya magereza, utaona ufugaji mzuri sana, utaona pia kilimo, bustani na vitu kama vile. Kwa hiyo maonyesho ya kusema kweli, msingi wake kabisa ni kujifunza, kutumia hizo fursa na vitu kama vile. Labda kwa faida ya aliyeingia sasa hivi kutizama, tujue kwamba mada ya leo tunazungumzia ni umuhimu wa maonyesho haya ya SabaSaba katika uchumi na biashara, tukijua kwamba tuko katika msimu wa biashara. Maonyesho yameanza rasmi tarehe 28 Juni, yataenda mpaka hapo kwenye 13 14 hivi Julai. Ndio
Sahihi kabisa Profesa, na mimi najaribu tuangalie huu upande wa market research, utafiti wa kimasoko.
utafiti wa masoko.
Sahihi kabisa Profesa, kwa sababu sasa tupo kwenye wakati ambao tunataka tuone tunatafiti vipi masoko, tuna hakiki vipi mahitaji. Kwa sababu kupitia utafiti wa kimasoko ndipo hapa tunapojua tuna namna gani tunaweza tukahakiki mahitaji. Sasa tunaangalia bidhaa. Hii bidhaa tunayotaka sisi kuiuza, tumeiweka katika mfanano gani ambao utakwenda kukidhi mahitaji ya hawa wateja wetu. Pia tunaangalia ni eneo gani hii bidhaa tutakapoipeleka itakuja kutufaidisha sisi kwa kuangalia eneo. Ndio maana tunasema haya maonyesho yatakuwa yakijumuisha watu wa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni kwetu sasa kujua wapi sisi tukapeleke zile bidhaa ili tuzidi kujikita kuwa kitivo, tuwe ni hub ya uchumi katika hizi kanda zetu, maana tuko kwenye jumuiya nyingi sana. Hapa inabidi tuangalie sasa, je, tumeangalia eneo, tumeangalia bidhaa yetu. Sasa gharama gani sisi tutakiwa tuweze kuichaji? Ni gharama gani sisi tuweze kuitoza kwa watu ambao tunataka kuwahudumia ili kujua kwamba hii iende kutuletea sisi faida. Pia ni aina gani ya matangazo tuyafanye kupitia balozi zetu, ukitegemea sasa tupo kwenye uchumi, kwenye hii tunaita diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuangalia kwamba ni namna gani tunafungamanisha haya mambo ili yaweze kutupeleka pale tunapotaka kwenda. Na siku hizi zimeongezeka zile P, Profesa. Kuna P nyingine ambayo ni people, watu. Sasa namna gani wale watu tunakidhi mahitaji yao, namna gani tunawafikisha kule panapotakiwa kwenda. Pia wakati mwingine tunaweza kuiweka hadi ya procurement and logistics, pamoja na tunasema ni mambo ya manunuzi na usafirishaji, na yenyewe yanakwendaje, na yenyewe pia tunabidi tuiangalie kwamba manunuzi yetu sisi kama taifa yanakwendaje na watu manunuzi yao pia yanakuwaje, ili kuweza tu kuhakikisha kwamba tunaweka yale mahitaji ya watu yanafikiwa na haja zao zinakuwa tunazikidhi.
Kitembelea pale maonyesho haya, na mimi natembelea, nimetembelea Nane Nane, natembelea sehemu mbalimbali. Kuna mengi sana yanaonyeshwa hapa, maonyesho ya Syria, kuna ya China, kuna ya Dubai, mengi. Kimsingi kuna wazo mtu anaweza akapata pale ambalo hakuwa nalo mwanzoni. Kwa hiyo ningesisitiza vijana wajasiriamali, wafanya biashara mbalimbali kwenda, hata kama una cha kwenda kununua wala kuuza pale, uone tu. Ukiona tu mambo yanayofanyika pale, nimetoa mfano wa kilimo. Najua kuna banda fulani pale nikienda namna ya wanavyolima, namna wanavyofuga, biashara hizi zingine namna zinavyopangiliwa, na uwezekano kuweka mahusiano ya biashara kati ya biashara na biashara huwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba pamoja na kwamba kuna malengo haya ya maonyesho katika jumla yake, ni lazima kampuni kama kampuni inapoenda pale ijiwekee malengo. Chuo Kikuu Mzumbe kwa mfano tunaenda tuna malengo yetu.
Kuna tuzo mbalimbali zamani zilikuwa zikitolewa. Zile tuzo nyingine siku hizi zimekuwa hatuzioni.
Kwa hiyo ingekuwa ni wakati mzuri sana wa kuzihuisha zile tuzo zirudi. Kwa sababu na pia kingine, kwa sababu tukiangalia zile tuzo zilikuwa tunasema zikitoa motisha kwa wafanyabiashara, namna gani wanajua kwamba tuko recognized, tunatambulika, tunafanya biashara kwa uzuri na huduma zetu zinawafikia watu.
Wale washindanishe tuseme kwa kutumia lugha rahisi wanafanya, kuna vigezo mbalimbali. Kwa mfano umekidhi vipi, umekidhi vipi, yani maonyesho yako yanaakisi vipi kauli mbiu, umepanga vipi na vitu kama vile. Zamani sana, zamani sana, nikizungumza zamani sana, wewe hata ulikuwa hujazaliwa, IPP Group of Companies ambapo ITV iko chini yake.
Ni kweli.
Zamani sana, nikikuambia sabuni inaitwa Revola huwezi kuifahamu wewe. Siku hizo wakati sisi ndio kwanza TV zimeanza, IPP Group of Company nakumbuka kabisa walipokuwa wakipata hizo zawadi zamani hizo. Baada ya muda bila shaka tukaendelea na magroup na zawadi zikawepo mpaka mwaka jana zimekuwepo. Sasa hizi za mlipa kodi mi nafikiri ni platform nyingine pengine. Sina hakika kama zinatolewa pale, lakini sasa hivi ni kuna ule unaitwa best exhibitor kwa mfano, katika sekta ya elimu kwa mfano, tutakwenda specifically banda gani la sekta ya elimu ambalo wameshinda vizuri zaidi na vitu kama vile. Kama unavyosema inachochea huo ubunifu, inachochea kujiongoza. Ndio.
Sahihi. Na kama tulivyozungumza pale awali, Profesa, tukasema tunasema haya maonyesho yana lengo ya kuwatafutia masoko wafanyabiashara. Profesa, wewe ulikuwepo zamani kabla mimi sijazaliwa. Nina uhakika kabisa unaikumbuka Wizara ya Masoko na Ushirika. Wizara kama ile Profesa, nafikiri kipindi kama hiki kama ingekuwepo na yenyewe, japo wizara iliyokuwepo inafanya kazi vizuri, lakini na yenyewe ingeweza kuchochea shughuli mbalimbali za kimasoko. Ni wazo nijaribu kuliwaza kwamba sikujua sababu zipi mpaka wizara ile haipo tena sasa hivi, lakini nafikiri uwepo wa ile wizara kwa mfano ingekuwepo wakati huu. Ukiangalia kauli mbiu inazungumzia uchumi wa viwanda kwa ajili ya kutengeneza ajira na biashara endelevu. Tunajaribu kujiuliza ni tunafungamanisha vipi labda shughuli za kilimo katika kuchochea maendeleo ya viwanda. Kipi kinafanyika pale? Kipi kinafanyika katika kutekeleza hizi sera, kuona zinaelekea wapi katika kuiendeleza hii kauli mbiu ambayo imewekwa pale? Kwa sababu tunajaribu kuangalia huu ni mchango wa sekta mbalimbali katika kuchochea viwanda. Tukizungumzia haya maonyesho, nimejaribu kuona pale kuna wizara mbalimbali wana mabanda yao pia, namna gani wanatoa huduma, namna gani shughuli mbalimbali zinakuwa zikifanyika. Sasa huwaga najiuliza kwamba sera ambazo tunatakiwa tuziweke na mbinu ambazo zinatakiwa zitumike, najaribu kuwaza kwamba zisiishie pale kwenye maonyesho ya SabaSaba. Tuangalie ni namna gani tunaweza kufanya mwendelezo wa hivi vitu. Na mimi najaribu kwenda mbali zaidi kwamba kabla haya maonyesho hata hayajafika miezi 5 au hata 4 nyuma, tuseme hata kuanzia Januari, sisi tuwe tunajipanga tuone kila onyesho tunakwenda wapi zaidi ya tulivyokuwa mwaka uliopita. Na lengo kubwa ni kutunza zile kanzidata ya kile tulichokifanya mara ya kwanza, kuona tunaelekea wapi sasa. Profesa.
Unajua kila siku kuna kuwepo, tunasema ni kuna dynamism, yani tunasema mambo yanabadilika badilika, kuna kuwepo maboresho, baadhi ya wizara zinaungana, nyingine zinavunjwa na vitu kama vile. Lakini issue kubwa sio jina la wizara, lakini haya mambo na hakika tunasema yanakuwa captured mahali fulani. Yeah, lakini ni muhimu sana tukazungumza, maadamu tunazungumzia uchumi wa viwanda, tuelewe. Tunazungumzia uchumi wa viwanda ambao kimsingi tunataka uchumi ambao kwanza utatumia malighafi nyingi ya ndani, na kwa maana hiyo kusema kweli naona zaidi ikiwa ni uchumi wa viwanda vya kilimo vya kuchakata bidhaa za kilimo, uchumi viwanda vitakavyoajiri watu wengi, vijana, viwanda ambavyo vitauza ziada nje, na viwanda ambavyo bila shaka sasa vitazalisha mali ndani na nje ya nchi. Yeah.
Sahihi kabisa Profesa, na kikubwa cha kukiangalia hapo kama nilivyosema awali, kufungamanisha sasa shughuli za kilimo pamoja na viwanda viende kwa pamoja, na tunasema tunalitaka soko la nje, lakini pia tujaribu kuangalia utangamano ukoje kwenye soko la ndani. Tumecontrol vipi soko la ndani, ni utangamano gani tumeweka hapa ndani kwa kuangalia bei tunazotoza, kwa kuangalia sera zinazowekwa, na nashukuru juhudi zinaendelea kufanyika za namna gani kuyaweka mazingira yale marahisi kwa soko la ndani wakati tukielekea huku kwenye soko la nje. Kwa sababu tukiangalia kama sekta ya kilimo ambayo tunasema yenyewe ndio imeajiri karibu asilimia kubwa ya Watanzania, pale unajaribu kuangalia Ni sasa vitu gani vinazidi kufanyika, mengi tutayazungumza Nane Nane itakapofika, kuhusiana na maafisa ugani na vitu vingine ambavyo mambo ya shamba darasa na mambo mengine, lakini kwa sasa hivi tujaribu kuangalia kwamba sasa kitu gani kinafanyika ili kuweza kuhusianisha namna gani tunawasaidia wafanyabiashara kutoka sasa hapa kwenye haya maonyesho, hawa watu wa kilimo, baada ya kuwa wameshatuonyesha kwamba sisi tunatumia ujuzi huu kuweza kupata mazao zaidi, tunatumia ujuzi huu kuweza kuendeleza hizi shughuli zetu za kilimo.
Ndio.
Sasa ni tunawajengea vipi uwezo kutokea pale kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo isiwe ni sehemu tu ambayo tunakwenda kuangalia, ni sehemu sasa ya kwenda kuona kipi kinafanyika, kipi kifanyike ili sasa tuweze kuwasaidia wale waweze kusogea zaidi ya pale walipokuwa mwanzoni.
Lengo kuu kasema ni kujifunza, na kujifunza ni kuona hiki kinafanyikaje na mimi ninajifunza nini huko nakokwenda nikafanya vizuri zaidi.
Sahihi. Sahihi.
Kwenye Nane Nane kwa Kiswahili lazima nikiri, nimeandika sana na nimeandika kwa kugomba. Kwa kugomba kwamba zile teknolojia tunazoziona pale tukishamaliza hatuzioni zikienda kufanyika huko nyumbani.
Kweli.
Ya huyo kuku wa kilo 5 tunashindwa kupata kwenye mazingira yetu halisi. Hiyo mboga bustani ya gunia la kupanda tunashindwa kumuona nje ya maonyesho yale ya Nane Nane. Issue ni nini? Ni pamoja na kujiandaa, ni pamoja na gharama za hivyo vitu na vitu. Kwa hivyo hivyo katika SabaSaba kusema kweli, kwa maana hasa ya maonyesho. Baada ya maonyesho tungepaswa tuwe tumejifunza kile tulichokiona kule, tunachoweza kwenda kukitekeleza kwetu tukafanye vile.
Sahihi Profesa, na ndo hicho ambacho nilikuwa nalalamika zaidi kwamba inakuwaje hizi shughuli zinapoisha hatuoni tena huu mwendelezo. Na huu wito si kwa mamlaka zinazohusika tu, hata sisi ambao ni watazamaji, sisi ambao ni wanunuzi, kwa sababu vipo vingi tumejifunza pale. Sasa baada ya kutokea pale hivi vitu tunaenda kuvifanyaje? Tunaenda kipi sasa tunaenda kukifanya kutokea pale tulipotokea? Pia tunajaribu kuangalia hii ni exhibition, na kama tunavyojua lengo tumealika watu kutoka maeneo mbalimbali, na kwa kujaribu kuangalia tunajua wazi kuna baadhi ya nchi biashara zao zimekuwa bado hazijatengemaa kutokana na hili janga ambalo limekuwa likiendelea. Lakini sasa tukija kuangalia ni fursa kwetu sasa tujue namna gani tunaweza kuwatunza wale watu ili tuweze kufanya nao hizi biashara ambazo zitakuwa ni endelevu, kwa sababu hawa watu kwenye nchi zao bado biashara hazijatengemaa kama kwetu, na huu ni wakati sasa wa kuona namna gani hawa watu tunaweza kuwa retain, tunaendelea kubaki nao, ule mwendelezo unakuwa unaendaje. Kwa hiyo cha msingi kikubwa cha kuangaliwa ni namna gani tunaenda kuwatunza sasa hawa wafanyabiashara wanaokuja ili tuweze kuendana nao sawa, tufike pale tunapotaka kwenda. Kujaribu kuangalia diplomasia ya uchumi ndio imetawala kwa sasa.
Mimi nimekuwa nikienda kwenye makongamano huko duniani kote, lakini kwa miaka miwili kwa kweli sijaenda sana. Mingi tumefanyia mtandaoni. Kwa hiyo ni muda pia wa kufikiria pengine, na hii ni wazo tunalitoa hapa, pamoja na haya maonyesho ya uso kwa uso yanayoendelea, inabidi pia labda tu design kiasi fulani, tunasema e-exhibition. E-exhibition kwa maana ya maonyesho mtandao. Lazima tuna ubunifu vile vile. Kuna wengi wako huko duniani kulikofungwa, wako hata Uganda hapa, wengine wako India, wako Canada, wangetaka waje lakini hawawezi. Kwa hiyo nafikiri ni muda unafika pia mamlaka kufuatana na teknolojia ilivyoenda na hali halisi ya dunia ilivyo, tuwe pia na maonyesho mtandaoni. Tumalize hii version ya uso kwa uso kuja tufanye pia mtandaoni. Kuna mambo mengi tu yanaweza kufanywa kule. Mimi nimefanya mikutano mingi, midahalo mingi sana mtandaoni kwa miaka hii miwili. Nafikiri nimefanya mikutano mtandao, midahalo mtandao mingi kuliko miaka 28 iliyopita ambayo nimekaa kwenye academics.
Sahihi Profesa.
Yeah.
Lakini hapo nilikuwa najaribu kuangalia mwaka jana haikufanyika midaro hii ya B2B iliyokuwa ikifanyika kwa mitandao. Mwaka jana nafikiri ilikuwa mingi kidogo.
Aha. Ndio.
Kwa sababu mwaka jana ndio swala lilikuwa kidogo limeshika kasi.
Ndio.
Ukiangalia kwa sababu kitu kinapokuja kipya kidogo mbinu zake za kupambana nacho inakuwa kidogo inasumbua. Lakini kwa sasa hivi ndio maana at least baadhi ya nchi zinajaribu tu kuangalia kwamba njia gani sasa zitumie, tahadhari gani zitumie, lakini hii mikutano pamoja na haya maonyesho yaendelee kufanyika. Sasa nikawa najaribu kuangalia tutokee pale tulipofanya haya maonyesho kwa mtandao mwaka jana, tuone sasa tunaelekea wapi kuboresha zaidi ili kuweza kuongeza wigo kulinganisha na ilivyokuwa mwaka jana ilivyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo Profesa, kwa hilo nafikiri ni kitu sahihi na ni wazo zuri sana, kwa sababu kama tujuavyo wengine wengi wanaweza wasiwasili kwa sababu ya matatizo kama hayo ambayo yameweza kutokea, lakini tukijaribu kuangalia hawa kwa hawa wachache tunakutana nao, namna gani sasa tunaweza tukaendeleza ili kukuza uchumi, namna gani tunaweza tukaendeleza mahusiano nao Ili kuweza kukuza sasa uchumi. Na pia kingine kikubwa zaidi nafikiri tuangalie, mimi nafikiri kuna kitu ambacho najaribu kukiangalia, Profesa, wewe utanisaidia kwa sababu umekuwa ukishiriki kwenye haya maonyesho mara kwa mara.
Ndio.
Sekta ya uwekezaji hasa kwenye masuala kama ya hisa, hati fungani. Sina hakika Profesa, utanisaidia, mabanda yake kama yanafanya bidii hizo kuongeza tuseme ule ujuzi kwa upande huo. Nafikiri kama yapo basi ninaomba bidii iongezwe zaidi, kwa sababu uwekezaji hasa tukiangalia wa hisa na hati fungani, mfano mzuri, jaribu kuangalia nchi yoyote ambayo inafanya vizuri kiuchumi, basi nenda angalia soko lake la hisa lipoje.
Linafanyaje?
Ukiliangalia lile soko litakupa picha halisi ya nini kinaendelea kwenye uchumi wa nchi ile. Naona soko letu mara kwa mara nimeona taarifa zinazokuja kwamba limekuwa likiendelea vizuri hasa katika upande wa hati fungani, lakini bado inahitaji iongezwe zaidi knowledge, iongezwe zaidi maarifa, watu wazidi kufahamu. Kwa hiyo nafikiri mabanda ya uwekezaji sina hakika kama yapo, ila kama yapo na kama yapo yaongeze zaidi bidii upande huo, nafikiri kutakuwa kuzuri zaidi.
Yeah, na nashukuru tunaelekea ukingoni sasa, shauri ya muda, lakini ni muhimu sana kwa sababu hata katika bajeti ya mwaka 2021/22 kati ya mambo yanayozungumzwa ni kuongeza elimu ya masuala ya hisa kusudi wananchi waweze kuwekeza zaidi, kununua na kuuza hisa kama sehemu mojawapo pia ya kupata fedha na kusisimua uchumi. Lakini hiyo tunasema ina permeate, inaenda kwenye sekta zote kusema kweli.
Sahihi.
Watu wa kilimo, kama ni afya, kama ni miundombinu, mabenki, wote kwa kweli wanapaswa kwenda kuonyesha zile bidhaa na huduma wanazotoa kusudi watu wajifunze na mwisho wa siku watekeleze kile walichojifunza kusudi sasa iweze kusisimua zaidi uchumi na biashara.
Sahihi. Sahihi, Profesa.
Sasa tunaelekea ukingoni, sentensi moja kabisa ya mwisho.
Kitu pekee ambacho sentensi moja ya mwisho Profesa, umenibana hapo, lakini nitaweza kuizungumza ni kwamba maonyesho, tuseme maonyesho kama haya tuyatumie sasa kukuza uchumi wetu hasa wa kidiplomasia.
Asante, nashukuru sana. Ya, kama kawaida kipindi kizuri, muda kidogo. Kipindi cha leo kama kawaida kimeletwa nami Prosper Ngowi, mtafiti, mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, na tumekuwa na mgeni kijana machachari, sio mara ya kwanza tumekuwa naye hapa. Tunaagana hivi.
Nashukuru sana Profesa.
Asante sana.
Asante Profesa.
Asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.